Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Aanze kumwelezea mgeni rasmi mlichokitengeneza. Karibu.
Asante ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magu, kwa niaba ya mkuu wa mkoa tunashukuru sana kwa kutembelea banda letu. Sisi ni shirika la Kivulini, shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana. Tunafanya kazi katika wilaya ya Magu tukishirikiana vizuri na wilaya. Kazi yetu kubwa ni kutoa elimu kwenye jamii ya kupinga masuala ya ukatili, na katika sikukuu ya leo kwa maadhimisho ya siku ya wazee, tunaamini wazee pia ni sehemu ya kile tunachokifanya, lakini yote hii ni katika utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Leo tumefika hapa na sisi tunafurahi wewe kutembelea katika banda letu. Katika maeneo haya tunafanya kazi kata ya Sukuma na vijiji vyake pamoja na kata ya Jinjimiri. Karibu sana mgeni rasmi, viko vipeperushi unaweza ukaviona mbele yako. Hivi vyote vinatumika katika kutoa elimu kwa jamii. Karibu sana na wageni wengine karibuni.
Hongereni sana sana, nimeona kazi mnaofanya Kivulini, kazi kubwa, mnatupa heshima katika wilaya yetu na mkoa wetu wa Mwanza kwa ujumla. Yako mambo ambayo kwa kweli yalikuwa yanavuka mipaka, hasa kwa ukatili, lakini pia watoto kupata ujauzito, tena wanapewa ujauzito na watu wazima, lakini kupitia Kivulini kwa kweli mmepunguza, kama sio kukaribia kumaliza katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunawashukuruni sana na endeleeni na moyo huu kutoa elimu, watabadilika tu wananchi wetu.
Asante sana, tunashukuru.
Mganga mkuu wa wilaya ya Magu pamoja na timu yako, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzee na kuzeeka, Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, shirika la Mapelese, shirika la Kivulini, sisi sote, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema pamoja na ulinzi wake kwetu sie. Tunamshukuru sana kiongozi wetu aliyetuumba sisi na kutuleta duniani. Lakini ndugu zangu walionialika leo nikiwa sehemu ya mgeni rasmi kama mkuu wa mkoa wa Mwanza, nimefurahi sana kupata mwaliko wa maadhimisho ya siku hii adhimu muhimu ya kuadhimisha siku ya wazee duniani, hasa kimkoa, ikiwa ni sehemu ya wilaya ya Magu kati ya wilaya saba za mkoa wa Mwanza. Na nimefurahi kukutana na wazee wakiwa wengi na wanabashasha kubwa. Hongereni sana wazee kwa siku yenu leo.
Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Magu, viongozi wote mliopo hapa, mimi kwa jina naitwa David Ezekiel Manamba, ndiye mwenyekiti wa baraza la ushauri wa wazee mkoa wa Mwanza. Tumekuja hapa kwa sababu mkuu wa mkoa yuko hapa anawakilisha mkoa, na sisi tukaona tuje hapa tumuunge mkono bila wasiwasi. Huyu ni mkuu wa mkoa kwa leo, siku zote
Makofi na vigelegele.
tunamtakia kwamba aendelee, asiishie hapa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila, niombe kila mtu ajitahidi.
Pamoja na sera ya taifa ya wazee ya mwaka 2003 na sera ya taifa ya afya ya mwaka 2003 Ulioelekeza wazee wasio na uwezo watibiwe bila malipo na miongozo mingine. Mabaraza ya wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika karne hii familia zimeacha utamaduni wa kuwatunza na kuwalea wazee. Watoto wanawatelekeza wazee wao, wanasahau kuwa wazee hao walitumia mali zao zote kuwalea, kuwasomesha watoto wao na kuwafanya wawe na maisha mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo mkuu wa mkoa amenipa kuja kumwakilisha siku ya wazee kimkoa ambayo imefanyika katika wilaya yetu. Namshukuru sana Engineer Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Angeweza kuja yeye, lakini ana majukumu mengine, akaniomba nije nimwakilishe. Na kwa kweli yale ambayo alikusudia aje azungumze na wazee siku ya wazee duniani kimkoa hapa Magu katika mkoa wa Mwanza ndiyo ambayo nimeyasema, na hotuba ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameisema kwa wananchi hawa wa mkoa wa Mwanza kwenye wilaya hii, pamoja na kuhakikisha kwamba wazee wapewe kipaumbele katika kuhudumiwa. Kila palipo na msafara wa wazee, kwa maana ya mstari kwenye huduma ya tiba ama huduma yoyote ya kijamii, basi mzee awe wa kwanza kuhudumiwa. Lakini la pili, kwenye maeneo yote ambayo kwa mfano kwenye vituo vya afya, hospitali, iwe ni ya mkoa, iwe ni ya wilaya ama vituo vya afya na zahanati, basi kuwepo dirisha la wazee ili waweze kuhudumiwa. Lakini kama unavyofahamu, wazee ambao wanatambulika katika mkoa wetu wa Mwanza wako karibu 100,698, lakini wenye vitambulisho vya kutambuliwa kuwa wazee na kutibiwa bure wako 52,533. Lakini sambamba na hilo, wazee hao tumeendelea kuwaelimisha kwa karibu, wanapokwenda mahali wanapata huduma wa kwanza. Lakini tumewaambia pia katika huduma yoyote ya kijamii wanapokuwepo wazee wawe wa kwanza kusikilizwa. Lakini tumesema wazee wasinyanyaswe, na kamati za usalama zote ziko karibu sana na wazee kuwahudumia. Lakini wazee pia wamesema jambo kwamba kuna wakati mwingine wanajibebeshwa majukumu na watoto wao kwa kuachiwa wajukuu. Wazee wa wilaya ya Magu na wilaya zote za mkoa wa Mwanza tumeendelea kuwaelimisha na kukutana na watoto wao, lakini pia tumeendelea kuwazungukia kwenye makata. Kwa mfano mzuri, katika wilaya ya Magu yenye kata 25 nimepata nafasi ya kukutana na wazee wakiwa 18,200. Nimezunguka kata zote, vijiji vyote kukutana na wazee, na wale ambao wamekuwa na changamoto hizo tumeendelea kuwaelimisha watoto wao wasiendelee kuwaumiza wazazi wao kwa kuwaachia wajukuu, kwa sababu inakuwa ni mzigo sana kwa wazee hawa wenye miaka 80, miaka 85. Kama ulivyoona hapa leo kuna ushuhuda wa wazee wako wana miaka karibu 98. Sasa 98 unaweza kuona mzigo kwa mzee anapoletewa wajukuu 10, wajukuu.
Leo wazee wanalala usingizi. Tunashukuru serikali kwamba angalau mapanga yamepungua tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa hapo awali, na tunashukuru kwamba angalau wazee wanaendelea kupata huduma za afya, wanaendelea kujaliwa, wanapewa swala la kipaumbele, wazee wanapewa kipaumbele. Lakini umeona jinsi gani wazee wanavyofanya mazoezi kwa ajili ya afya zao. Tumekuwa na klabu nyingi sana za mazoezi wazee katika wilaya ya Magu, na leo umejishuhudia wewe mwenyewe kwa mara ya kwanza kuona wazee wanacheza kandanda, hasa wanawake na wanaume wacheza kandanda vizuri. Hii inaonyesha wazi kwamba afya zao ni nzuri na mazoezi wanayofanya ni mazoezi yaliyo mazuri zaidi. Lakini bado tunaendelea kuwahimiza angalau wazee waende kuchukua tahadhari vile vile ya kwenda kujikinga na Uviko 19, na tunaamini kwamba wazee wengi wamejitokeza katika kuchanja. Yote hayo ni mafanikio kutokana na jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya, na hasa jitihada nyingi zaidi ni zile ambazo zinatokana na ninyi waandishi wa habari. Mmekuwa pamoja na sisi bega kwa bega kuelimisha jamii, kuiamsha serikali, na ndio maana unaona wazee wanaendelea kuwashukuru nyinyi kwa kadri kubwa zaidi.
Hongera sana.
Mshindi wa pili ajiandae.
Pamoja na bahasha kuna maji ya kunywa. Safi kabisa. Mshindi wa pili akina mama na wao wanaenda kupokea zawadi.
Nyie mmetokea wapi?
Mpira unakwenda piga mbele kabisa kule, lakini Yanga anakataa, anasema mpira uende hapa, lakini bado wazee wa Simba nao wanasema anaanguka chini, lakini bado hivyo Yanga wanaendelea na bado Simba mpigo ndefu kabisa inatoka nje. Mpira ni mkali kweli kweli, ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana.
MC mara moja nimegundua kitu.
Asante.
Kipindi cha pili naona sasa Simba wameamka.
Wameamka eh?
Simba wamejamaa.
Wamejamaa.
Naona Nyahanga ndio anataka kurudi na zawadi nyumbani.
Aida mimi naona eh?
Naomba sasa tuendelee.
Asante sana. Basi naona kazi inaendelea.